Muda mchache baada ya aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Simba kutoka Dar es Salaam, Haji Sunday Manara, kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na Simba Sports Club pamoja na Barbara Gonzalez ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, bila kumsahau Mohamed Dewji ambaye ni mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Kama tunakumbuka, Haji Manara ameonekana kuweza kumwattack kwa kiwango kikubwa zaidi mshikaji wetu Mohamed Dewji, ni mfanyabiashara mkubwa sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa msanii wa filamu, of course ni actor huyu, lakini pia ni mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena kutokea Clouds FM Dar es Salaam, Mwijaku ameonekana kupingana kimawazo na Haji Sunday Manara katika taarifa ambayo ameweza kuitoa kwa umma kwenye siku ambayo alikuwa ameamua kwenda kushukuru umma wa wadau wa michezo kutokana na sehemu kubwa zaidi ya kazi ya sanaa ambayo yeye ameweza kuifanya kwa zaidi ya miaka 7 hivi na ushe. Mwijaku kupitia kwenye Instagram account yake anaandika ujumbe mrefu sana ambao unakwenda kupingana na maoni ambayo ameweza kuyatoa Haji Manara ya kumwattack Mohamed Dewji pamoja na Barbara Gonzalez. Anaandika anasema, nimegundua hapa kwetu Tanzania Simba Sports Club ndio klabu bora kwa sasa yenye uwezo mzuri katika medani ya kimataifa. Klabu hii ina umri wa miaka 85 yenye takwimu haba za kisayansi. Kwa mujibu wa mtandao wa wikipedia.org, Simba Sports Club ina jumla ya mashabiki milioni 3 katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Aliyekuwa msemaji wa Simba ni Haji Manara, aliyejua nini Yanga hawapendi kukisikia kuhusu Simba Sports Club na nini mashabiki wa Simba wanapenda kusikia kuhusu tambo za Simba, kisha anawadhihaki mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa club ya Yanga of course walikuwa wanadhihakiwa. Mashabiki wa Simba walikuwa wanafurahi wakati Yanga wakiichukia. Mashabiki wa Yanga wanamchukia kisha wanamfuatilia, sababu ni moja pekee: soka ni mchezo wa hisia, na Haji Manara alijua kucheza na hisia za mashabiki wa Yanga na Simba kwa wakati mmoja. Ametengeneza jina lililompa sifa, kiburi, maringo. Haji Manara anasema anavyotaka na anataka anavyosema bila kufikiri wala kuwa na hofu yeyote, sababu amepata endorsement na Simba wanampa pesa kwa kazi yake. Haji Manara anajiona yupo sahihi kwa kila anachosema na kuandika, sababu alikuwa anapewa mshahara na Simba then anapata endorsement kwa ajili ya kinywa chake. Kinywa chake kinampa pesa, ndiyo maana hatumii akili. Ubora wa klabu ya Simba Sports Club hawamuhitaji Haji Manara katika kujenga brand na kuongeza thamani ya Simba nje na ndani ya uwanja, sababu Manara ni masikini wa udadisi, kwa maana curiosity, intelligence, quotient, hana star njema, uthabiti wa akili, ufasaha wa maarifa, ujasiri wa akili, heshima kwa jamii. Majira haya Tanzania imekuwa incubator ya kuzalisha watu maarufu ambao ni nonsense, yani kiwango chao cha utambuzi kinakuwa ni hafifu. Ndio maana hatutizami adabu, busara, weredi, nidhamu kwa watu tunawapa endorsement na ajira. Ndio maana tumepiga muhuri ujinga kuwa sehemu ya umaarufu. Katika jamii yenye nidhamu na consciousness, Haji Manara alipaswa kuwajibishwa kwa kukosa hekima, busara, weredi na utimamu wa akili. Lakini Tanzania, Haji Manara ni maarufu kwa sababu ya matumizi yake ya kinywa na sio akili. Barbara Gonzalez anaiendesha Simba Sports Club kwa weledi na kanuni za mpira na sio kufata umaarufu wa mtu. Barbara, huwezi kuchanganya brand kisha uchekee hata siku moja. Inabidi taaluma kwanza izungumze, alafu mambo mengine yaonekane kama yanaendelea. Sasa mshikaji wetu Mwijaku ameenda mbali zaidi, anasema na kuhoji Haji Manara, kama ulikuwa unajua madhaifu yote haya ya Simba, kwa nini ukusema siku zote ukiwa ndani ya Simba? Leo umetolewa ndio unaongea. Kwa hiyo na wewe ulikuwa kwenye njama ya kutudhulumu. Jaribu kushukuru kaka, ulistirika na Simba hii ambayo imeweza kukupa mazingira hayo. Sasa Mwijaku kama haitoshi anasema nilitegemea leo Haji angesema pia sababu ya yeye kumkunja Mo, kwa maana Mohamed Dewji ofisini kwake. Alipata wapi ujasiri ule? Sema yote kama umeamua mzee, maana bado hadi leo sijajua sababu ilikuwa ni ipi.
Au Mohamed Dewji kukuambia uwe na upendo na wenzio ndio kilikuwa kizuizi ama kilikuudhi? Haji Manara, mbona swala la kumkunja Mohamed Dewji hujalisema? Ulipata wapi ujasiri ule kumkunja mwenyekiti wa klabu ya Simba katika muktadha kama ule? Tafsiri ya kumkunja hapa ni kama Mwijaku anasema Haji Manara aliwahi kumzingua Mohamed Dewji hadi kufikia hatua kataka wazinguane na wakakunjana in a fact way katika mazingira ambayo yanaonekana hapa kuweza kuzungumzika kwa namna moja ama nyingine. And of course huu ni mtazamo wa kitofauti kutokea kwa Mwijaku ambaye kuna muda alitangaza dhamira ya dhati ya kwenda kuwania nafasi ya usemaji wa klabu ya Simba ama kwenye idara ya habari ya klabu ya Simba, na tunasubiri taarifa rasmi ya Simba kwenye kipindi cha mpito hiki wakiwa wamemteua Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu afisa habari ama mkuu wa idara ya habari ya klabu ya Simba hadi hapo ambako taarifa nyingine itakuwa imetoka. Mdau mwingine na msanii mwingine mkubwa ambaye amepingana kimaoni na Haji Manara ni Ray Kigosi. Jamaa amemkataa Haji Manara hadharani. Anasema, ndugu yangu Manara, kwenye kila ajira kuna changamoto na ni vyema kuondoka sehemu vizuri, unaweza rejea tena. Sasa hivi waajiri watakuwa wanajiuliza maswali mengi, hivi na sisi tusipofanya kitu fulani akiondoka nani atasema hivi? Watu wamefanya kazi sehemu nyingi, Haji, manyanyaso, kuonewa, wakati mwingine hayakwepeki sababu ya umaskini wetu. Kikubwa tutafute pesa, la sivyo tutakuwa tunalialia sana kwa waajiri wetu kila siku. Ameandika Haji Sunday Manara ambaye aliwahi kuhudumu kama afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika mazingira ambayo unaweza kusema kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube. In fact, wewe kwenye Instagram leo kumechafuka kwelikweli huko, na kila mmoja amejaribu kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na scenario ama situation ambayo inaendelea kati ya afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba Haji Manara pamoja na mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji, bila kumsahau Barbara Gonzalez kwenye mtiti wa maneno baina yao pamoja na Haji Sunday Manara. Na wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala ambalo linaonekana kuendelea kuzungumzwa sana? Unaweza kutuachia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, ku like pamoja na